Okay, leo nataka tumuongelee bwana mmoja hapa. Huyu mtu sijui tumpe jina gani, sijui tumuite tapeli au mjanja wa maisha, kivyovyote vile utakaona limemfaa utampa jina hilo baada ya story ukisikiliza vizuri. Sikiliza mpaka mwisho. Bwana mmoja alichukua mkopo benki kama milioni 200, akaweka bondi nyumba yake. Baada ya hapo akawaza nifanye biashara gani ili hela yangu irudi haraka na nyumba yangu niikomboe. Wakati anawaza akapata wazo la kwamba hivi aende kijijini akawe ananunua paka. Paka kama paka hao unawajua wanazurura mtaani. Kwa hiyo jamaa alichokifanya akatafuta kijiji cha mbali. Hicho kijiji akafika akaweka mabango maeneo yote kwamba nanunua paka. Paka mmoja shilingi 5,000. Alianza na kununua paka shilingi 5,000. Kumbuka na milioni 200. Kabla hajaanza kununua akatafuta kijiji kingine nje na hicho kijiji anachonunua paka. Hicho kijiji kingine tukiseme kijiji cha pili yake. Akafika akatafuta mtu akamwambia, bana, mimi nitakuwa nanunua paka sehemu fulani na kuja tunawahifadhi huku. Sawa sawa, wakakubaliana. Kwa hiyo jamaa akaanza kuwa ananunua wale paka sasa. Ameanza amenunua kwa 5,000 tano, kwa 5,000 tano. Mwanzo watu walijua kama masiara, akawa anapeleka kama kiutani. Jamaa anawalipa kweli hela yao vizuri. Mwisho wa siku sasa watu wakamiminika, sasa hii biashara inalipa kwa sababu paka wanazurura tu mtaani, hawana mwenye nao. Jamaa amenunua we, amenunua we, amenunua, anawapeleka sehemu anawahifadhi. Ananunua, ananunua, anawapeleka sehemu anawahifadhi. Mwisho wa siku paka wakapungua. Walipopungua akapandisha dau. Akasema paka mmoja ananunua shilingi 20,000, yani kutoka kwenye 5,000 mpaka 20,000. Watu wakaona hii biashara inalipa kwa sababu jamaa hajawahi kuwakopa wala kuwadhulumu. Ikabidi waendelee kuwatafuta. Amewatafuta hivyo akawa anapeleka, tafuta anapeleka. Jamaa akahakikisha kwenye kijiji kile paka wameisha kabisa, hata huyu hata mmoja. Sasa akaja akawaambia, sasa nanunua paka mmoja kwa 100,000. Tambua hapo paka wote washaisha, amenunua kwa 5,000, wengine 20,000. Tuchukulie maximum amenunua 10,000 kumi, paka wote wameisha. Sasa watu wanajiuliza paka tutapata wapi? Na mwanzo alianza naye kununua 5,000, akapanda 10,000, akapanda 20,000. Mwisho wa siku sasa hivi anasema ananunua paka mmoja kwa 100,000. Watu wakaona hii sio kesi. Twende vijiji vya jirani tukanunue paka kule tuje tumuuzie. Wakaenda. Sasa wakati wanaenda, wakaenda kwenye kijiji kile kile ambapo jamaa ameenda kuwahifadhi paka wake. Wakakuta kuna paka wengi kule. Wakasema jamani, mtuuzie hawa paka. Jamaa aliyemwambia ndo yule yule ambaye huyu bwana ameenda kutunzisha paka wake. Akasema mimi paka wangu mmoja aondoki bila shilingi 70,000. Wakapiga hesabu, wakajiuliza yule jamaa anatoa laki kila paka mmoja. Sasa hapa kilichopo tuna hela zaidi ya milioni 100 ambazo washauza paka wale wa mwanzo. Tununue, tuongee naye tupunguzie paka mmoja tuuzie 50,000 ili tukamuuzie yule bwana laki tupate faida 50,000. Wakakubaliana, wakanunua wale paka wote kwa 50,000 hamsini, wengine wakakopa wakauza mashamba. So shaona hii ni biashara sasa, ni dili. Walipomaliza kununua wale paka kurudi, mnunuzi hajamkuta, kumbe wamenunua paka wao wale wale. Sasa naomba niambie kwenye comment, huyu jamaa ni tapeli, mwizi au ni mjanja wa maisha?